Je, wewe ni mwanafunzi na mfuasi wa Yesu Kristo? Je, ungependa kuukulia wokovu? Ungependa kukua katika neema? Sasa jibu lako na utatuzi ni kipindi maalum kinachoitwa Darasa la Neno na Mwalimu Onesmo, kila siku usiku saa 3 kamili.
Tunazishinda nguvu za giza kwa maarifa ya neno la Mungu. Tunamnyima adui nafasi kwenye maisha yetu kwa maarifa ya neno la Mungu. Sasa maarifa hayaji kwa kuombewa, maarifa yanakuja kwa kufundishwa neno la Mungu. Kwa hiyo mafundisho ni moja ya silaha kwenye vita vya kiroho. Mafundisho sahihi na yenye ufunuo neno la Mungu yataweka full stop ama ukomo kwenye vita uliopigana muda mrefu. Mafundisho sahihi ni moja ya nyenzo ya kurahisisha vita na swala zima la kiroho ambalo unapitia. Hiki ni kipindi maalum ambacho kinaitwa Darasa la Neno, ambacho kinakujia kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, kila siku usiku saa 3 kamili. Si kipindi cha kukosa, ni kipindi cha muhimu sana kwa ajili ya kukujenga na kukupa maarifa na hekima ya kuweza kushinda. Kuna msemo mmoja wa Kichina huwa ninaupenda sana na napenda sana kuutumia hapa kwa sababu unafanana kabisa na hiki ninachokisema. Msemo huu wa China huwa unasema hivi: kama una mpango wa mwaka mmoja, panda mchele. Kama una mpango wa miaka 10, panda miti. Lakini kama una mpango wa maisha kama maisha katika ujumla, elimisha watu. Sasa mimi nina lifetime plan, na msemo huu wa Kichina unasema kama una lifetime plan, elimisha watu. So darasa la neno ni la muhimu sana kwa sababu lina lifetime plan, lina mipango ya kimaisha, sio tu ya mwaka mmoja, sio tu ya miezi kadhaa, lakini kwa kuwa tuna mpango wa maisha kabisa, then tunahitaji kuelimisha watu, kwa sababu elimu ya kiroho ni alama isiyofutika. Elimu ya kiroho ni alama ya kudumu, na elimu ya kiroho ndio itakao kuwezesha kutawala maisha kwa ujumla, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unao control ulimwengu wa mwili. Niseme hivi, darasa la neno ni kwa ajili yako, ni kila siku saa 3 kamili hapa hapa Mbingu Duniani FM. Tafadhali mjulishe rafiki, ndugu, jamaa kwa ajili ya kubadilisha na kugeuza maisha yetu kupitia fundisho lenye uvuvio na lenye ufunuo kutoka Roho wa Bwana, na hakika hii itageuza maisha yako, si tu kwa ajili ya kwenda mbinguni, lakini pia kuhakikisha unaishi maisha yaliyotukuka na unaanza kuishi mbingu hapa hapa duniani. Ni darasa la neno la msingi sana kwa ajili ya maisha yako kuanza kuchukua sura nyingine na muonekano mwingine. Karibu ili maisha yako yaweze kuwa na mwendo na hatua nyingine.
Unakosaje shule hii ya kiroho inayotolewa bure kabisa? Mjuze rafiki, ndugu, jamaa, ili kupokea nuru itokanayo na mafundisho haya ya kina kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku na Mwalimu Onesmo. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe na karibu sana kwenye wakati mzuri wa darasa la neno na maombi. Nikukaribishe popote pale ambapo unatufuatilia na kutusikiliza. Karibu sana, na hakika Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa sana sana kupitia ufahamu wa neno. Mungu akubariki sana. Andaa notebook, andaa kalamu, andaa daftari, na kama mwalimu alivyosema kwamba kazi imeanza sasa, right on time, tunakuwa tunaanza mapema na mambo yanakuwa yanakwenda sawa sawa. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, mtu wa Mungu.
Mwalimu ubarikiwa.
Amen.
Amen. Karibu sana.
Ninashukuru sana msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wewe mtumishi wa Mungu ambao unanisikiliza kwa sasa, kwa sababu sisi sote tuliokoka, tuliozaliwa mara ya pili ni watumishi wa Mungu katika Kristo. Kwa hiyo ni wasalimu wote watumishi wa Mungu, kwa sababu kwa pamoja sisi ni watumishi wa Mungu. Niseme karibu, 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 karibu darasani, na hakika Bwana amekuwa mwaminifu. Hii ni siku yetu nyingine ya kipekee sana ambayo tunaendelea kuvuna matunda ya kile tulichokiri na kuamua asubuhi kwenye kipindi cha Dominion Hour.
Na hakika yale matamko yametuendesha na yanaendelea kutuendesha kwa ajili ya siku hii na maisha yetu katika ujumla. Mimi ni Mwalimu Onesmo, niseme karibu sana katika darasa letu la neno, darasa ambalo linakujia kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili, saa 3, saa 3, saa 3 usiku kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 usiku tunakuwa na kipindi ambacho kinaitwa Darasa la Neno. Lakini kwa siku za Jumamosi saa 3 hiyo ninakuwa tena hapa na kipindi kingine maalum kinaitwa Tajirika kupitia Neno la Mungu. Alafu Jumapili tena saa 3 hiyo ninakuwa hapa kwa ajili ya kipindi ambacho kinaitwa Familia Iliyotukuka. Kwa hiyo darasa la neno ni Jumatatu mpaka Ijumaa, nimezungumzia tu saa 3 usiku. Lakini kila siku tukumbuke Jumatatu hadi Ijumaa ninakuwa hapa na kipindi ambacho kinaitwa Dominion Hour au Saa ya Utawala. Saa ya Utawala. Hata ukitumia tu kipindi cha utawala utakuwa hujaharibu maana. Dominion Hour ama kipindi cha utawala ni saa 11 asubuhi, na ni kipindi cha utawala kwa maana kwamba tunatoa matamko ya utawala wa siku na maisha yetu katika ujumla. Tukumbuke yale matamko hayaishii kwa ya siku, badala yake yana affect, yanabariki maisha yetu katika ujumla wake. Lakini kwa sasa kilichoko mbele yetu ni darasa la neno, mahali ambako tumeanza kujifunza kitu cha muhimu sana na tutasafiri nacho kwa siku kadhaa. Wakati ukiandaa kalamu na daftari, nikumbushe kesho ni Jumatano. Kesho tutakuwa ibadani. Kesho tutakuwa ukumbini na kesho tutakuwa hekaluni, na hekalu letu liko pale Ngulelo. Ukifika tu pale Ngulelo ukiulizia huduma ya Mbingu Duniani, hakuna mtu asiyepafahamu, hata kama ni mtoto mdogo. Na hata kabla ya kuulizia utashtuka tu, kwa sababu utaona watu wengi wanaelekea hapo mahali. Kwa kuwa kila siku tunasikilizwa na watu wapya, naomba nisikuboe wewe ambaye ni mwenyeji wa redio, nielekeze tu kwa uchache wake kwamba kesho Jumatano tunaendelea na fundisho ambalo linaitwa, tulianza Jumatano, linaitwa jinsi ya kujiongezea thamani. Tulianza Jumatano na kesho tena Jumatano tutaendelea sehemu ya pili. Ni la muhimu sana, ni la muhimu sana, ni la muhimu sana, na hakika mambo itakwenda vizuri kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kesho saa 10 kamili tutaanza. Saa 10 kamili tutaanza, na nina uhakika kabisa kwamba kitasaidia watu na kitavusha watu na kitakuwa baraka sana kile ambacho tutafanya kesho kuanzia saa 10, lakini fika angalau kuanzia saa 9 ili upate mahala pazuri pa kuketi, utulie ndani ya hekalu la Mungu. Alafu 10 kamili tutaanza kwa pamoja. Hii ni kesho, na mengine tutaendelea kukazia maarifa. Kule mwishoni nitazungumzia mfungo wetu, lakini naomba ili to save time tuende kwenye somo letu la muhimu sana ambalo tumelianza jana na bado tuko kwenye huo mfululizo. Somo letu ambalo tumelianza kwenye darasa letu la neno, naomba kama uliandika utasoma tafadhali, na kama wewe ni mgeni basi hebu tumia sekunde kadhaa kukamata kalamu na daftari, na tafadhali nilisema tusikilize kwa bidii. Ukiona mtu anakuambia usisikilize redio, mwambie mimi nimechoka ujinga wa kiroho, nina njaa na maarifa, naomba nimsikilize huyu kuhani anayeitwa 98.1 kwa ajili ya ufahamu wa kina na maarifa ya kina. Kwa hiyo tafadhali usikubali kabisa kabisa kupitwa na elimu ambayo Roho Mtakatifu anatupatia. Hii itasaidia sana na hakika imevusha watu wengi, na neno pekee ndio kichochezi kikuu cha shuhuda za kila siku. Tulianza somo letu jana ambalo naendelea nalo leo, kesho na kesho kutwa. Nafikiri tunaweza tukakaa hapo siku kadhaa. Somo lenyewe linaitwa jinsi ya kurejesha miaka iliyopotea ama muda uliopotea. Tulianza jana jinsi ya kurudisha au kurejesha miaka au muda uliopotea, jinsi ya kurejesha muda au miaka iliyopotea. Ninatamani nianze kitu kipya leo, lakini ili ni connect na wanafunzi wageni, naomba nikazie maarifa pointi 3, 4, 5, then tutaendelea. Jana vitu vya muhimu ambavyo nilisema tu kwamba muda ni rasilimali ya pekee duniani isiyonunulika na chochote au kwa chochote. Muda ni rasilimali ya kipekee duniani isiyonunulika kwa chochote, wala hakuna fedha ambayo inaweza ikanunua muda. Lakini again nikasema muda ni zawadi pekee tuliopewa wote katika kipimo sawa, yani saa 24. Muda ni zawadi pekee, ni zawadi pekee tuliopewa katika kipimo sawa au katika kiwango sawa, kwa maana ya saa 24 kwa siku. Hakuna mwenye saa 25 wala hakuna mwenye saa 23. Wote tumepewa muda ambao ni sawa ama kipimo sawa cha masaa ambazo ni saa 24. Ninaomba nirudie tena, kusema muda ni zawadi haimaanishi kwamba una thamani. Maanake time is too expensive to be sold. Mungu ameamua hatoe muda bure. Mungu ameamua atoe muda bure kama zawadi, kwa sababu hakuna kinachoweza kununua muda. Kwa hiyo kwa kuwa hakuna gharama, hakuna chochote ambacho kinaweza kikamatch na bei ya muda, then Mungu akaamua au toe muda bure, kwa sababu it is too expensive to be bought. Muda ni wa gharama kununuliwa na chochote duniani. Haijalishi una fedha gani, hata kama ni fedha zote ambazo zinapatikana duniani zote haziwezi zikanunua time. Kwa hiyo muda ni zawadi ya kipekee tuliyopewa wote katika kiwango sawa, saa 24. Lakini again nikasema muda ni rasilimali isiyo na upendeleo. Muda ni rasilimali isiyo na upendeleo. Unajua kuna rasilimali zina upendeleo. Unakuta nchi hii ina rasilimali fulani, lakini nchi fulani haina hiyo rasilimali. Au nchi fulani ina mafuta, lakini nchi fulani ina rasilimali ya mafuta, lakini katika kiwango kikubwa, nchi nyingine katika kiwango kidogo, au nchi nyingine unakuta haina kabisa mafuta. Sasa hii ni tofauti na time, ni tofauti na muda. Muda ni rasilimali isiyo na upendeleo. Popote na kokote iko katika lengo na katika kiwango na katika level sawa kabisa bila ubaguzi. So time, muda hauna ubaguzi. Lakini again nikasema tajiri na maskini wote wana saa 24. Tajiri na maskini wote wana saa 24. Kila kitu ni matokeo ya muda. Kila kitu ni matokeo ya muda. Utasikia mtu anasema nimesomea sheria, atataja muda. Nilisomea udaktari kwa muda, atataja muda. Hii nyumba ilijengwa kwa, atataja muda. Hii gari ilinunuliwa kwa muda wa, atataja muda. Hiki kilifanyika. So kila kitu ni matokeo ya muda. Kila kitu ni matokeo ya muda. Kila kitu ni product ya time. Maisha yako wewe, hii ni ya muhimu sana, naomba niirudie. Maisha yako ni jumla ya time. Maisha yako wewe ni jumla ya time. Ndio maana unasikia watu wanakuuliza, kwani ana miaka mingapi? Kwani una miaka mingapi? So tukitaka kujua jumla ya maisha yako, tutaulizia alizaliwa lini hivyo. So na mtu aliyetangulia kwa baba huwa inaandikwa alizaliwa lini na aliondoka lini. Kwa hiyo maisha ni jumla ya time. Hakuna mtu ambaye anafariki alafu anaandikwa alimiliki nini, ila anaandika tu alizaliwa lini akaondoka lini. Tafsiri yake ni kwamba maisha ni jumla ya muda. Asante Roho Mtakatifu. Maisha yako ni jumla ya muda. Maisha yako ni jumla ya muda. Malipo ya chochote yanaamuliwa na muda. Malipo manake fedha, malipo huwa yanaamuliwa na time. Utasikia mtu anakuambia umeniajiri, basi kama ni kwa siku mbili utanilipa hiki, kama ni kwa siku mbili utanilipa hiki. Huu ujenzi utafanyika wiki moja, kwa hiyo fanya milioni 1 kwa sababu tutakaa hapa siku. Akishataja siku, maanake anataja time. So kila kitu kiko chini ya control ya time. Malipo yanafanyika kwa muda. Kwa hiyo ninatamani tutazame muda kwa jicho la kipekee sana, tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukichukulia muda. Nisema vitu muhimu sana jana. Muda haununuliki, na hiyo ndio danger ya time, hiyo ndio hatari ya muda. Muda haununuliki, na si tu kwamba muda haununuliki, lakini muda hausimami.
Muda hausimami. Trafiki anaweza akasimamisha gari, alafu mtu ambaye amechelewa nyumbani akamaliza kuoga bafuni akakuta basi limesimama pale. Ndege unaweza ukapiga simu na mtu akasaidika, lakini my friend, ndio maana ndege ikitaka kuondoka wanaita watu kama mara 7. Kama ni Dismas hajaonekana, anaita Dismas mara ya kwanza, mara ya 4, mara ya 5, mara ya 6. Nimetoa tu mfano Dismas, sio kasema na kufanywa VI, ni mfano nimetoa. So ukichelewa kwenye ndege unaitwa, unaitwa, unaitwa. Bora hiyo ya ndege. Time haikuiti my friend. Una move au move, time inaenda, time inakwenda. Hujisikii kusafiri ama kutosafiri, time inakwenda. So the danger of time ni kwamba time doesn't wait. Hatari ya muda ni kwamba muda hausubiri. So kuna vitu ambavyo nilizungumza jana, nikasema kwamba muda hauna akiba. Tunaweza tukaweka akiba ya vyakula, tunaweza tukaweka akiba ya mazao, tunaweza tukaweka akiba ya vinywaji, tunaweza tukaweka akiba ya mavazi, tunaweza tukaweka akiba ya fedha, tunaweza tukaweka akiba ya funguo, gari ukaweka akiba, lakini time haina akiba, muda hauna akiba. Kwa hiyo kila kitu kinaweza kikahifadhika isipokuwa time, isipokuwa muda. Sasa nikasema hivi, ni kwa jinsi gani, kwa nini nimekuja na somo ambalo linaitwa jinsi ya kurudisha ama kurejesha muda uliopoteza ama tuliopoteza. Mwingine anaweza akasema mimi sijapoteza muda. So nilianza jana kutaja maeneo ambayo maeneo hayo yametufanya tupoteze muda. Na nilipotaja maeneo nilitamani ujicheki kama una fall, unaangukia eneo lipi. Yamkini unajiamini, unasema mimi mwalimu sijapoteza muda. Somo ni zuri lakini mimi halinihusu sana. Nitaomba unisikilize vizuri. Jana nilitaja maeneo ambayo kwa hayo watu wanapoteza muda. Eneo la kwanza ni magonjwa. Nikasema fujo zote ambazo adui anatufanyia, lengo sio fujo, lengo ni time. Maanake Satan is after time. Shetani ni mtu ambaye kiu yake number 1 ni muda, kwa sababu shetani anajua muda ni maisha na maisha ni muda. So kinachokuibia muda kinakuibia maisha, kinachokuharibia muda kinakuharibia maisha, kwa sababu muda ni maisha na maisha ni muda. So kinachokuharibia muda kinakuharibia maisha, kinachokuibia muda kinakuibia maisha pia, kwa sababu muda ni maisha na maisha ni muda. Kwa hiyo jana nikaanza kukuonyesha maeneo hayo. Eneo la kwanza ilikuwa ni magonjwa, kwamba lengo la kuugua sio tu kuteseka. Lengo la kwanza la Ibilisi la wewe kuteseka ama kuumwa, lengo sio fedha, lengo ni muda, kwa sababu wiki moja ya kuugua ni wiki iliyopotea kwenye maisha yako. Maanake dakika moja, kamata hii, sekunde moja inapopotea maisha yako yamepungua kule mbele. Jesus, hii kamate mtu wa Mungu. Dakika moja inapopotea maana yake maisha yako kule mbele yamepungua dakika moja. This is very important. Dakika moja inapopungua maana yake kule mbele kwenye maisha yako dakika moja imepungua. Kwa hiyo adui yuko very smart kwenye operation. Hakuibii kwanza fedha. Lengo lake ni time, kwa sababu anajua fedha ni matokeo ya muda. Fedha ni matokeo ya muda. Fedha ni matokeo ya muda. Ndio maana watu wanafanya kazi kwa masaa, wanalipwa kwa masaa. Kwa hiyo amini, fedha ni product, ni tokeo la time. Kwa hiyo ukiibiwa muda, umeibiwa vyote. So eneo la kwanza ambalo kwa hilo tunapoteza time ama muda ni magonjwa. Mtu ameugua mwezi, mwaka, miaka 5, miaka 10, miaka 20. Huyo mtu akipona atasema nimepoteza fedha au amepoteza afya. Sio kweli, ulipoteza muda kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho nilitaja jana baada ya magonjwa, nilisema pia kuna kitu ambacho nilikiita kuchelewa kujua kusudi la Mungu. Kuchelewa kujua kusudi la Mungu maana yake wewe ni mfanyabiashara, lakini Mungu alitaka uwe mtangazaji. Ukafanya biashara kwa miaka 30. Mwaka wa 31 ukazinduka kwamba niko eneo wrong, napaswa kuwa mtangazaji. Sasa swali likawa ni hili, utakaporudi kwenye utangazaji, ile miaka 30 uliyoitumia kwenye kitu wrong, unawezaje kurejesha? Kwa hiyo kutojua kusudi la Mungu kwenye maisha yako huwa ni mwizi wa muda. Wow, Get this again. Kutojua kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako ni mwizi. Kutojua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, huyo ni mwizi wa muda, kwa sababu unapofanya kila ambacho hujaitiwa, wewe umepoteza muda. Unapofanya kila ambacho hujaitiwa, hapo unapoteza muda. Ni vizuri kuwa mwalimu, lakini kama Mungu alitaka uwe daktari, miaka uliyotumia kwenye ualimu inaitwa zero, ulipoteza. Utakapokuja kuanza udaktari, ile miaka uliyoitumia kwenye ualimu unawezaje kuirejesha? Ndicho kitu ninachofundisha. Yamkini Mungu alitaka uwe mwanasiasa, lakini leo ni pasta, ni mchungaji, unachunga kondoo, wakati Mungu alitaka uchunge hoja za wananchi kule bungeni. Sasa umefanya ubunge kwa miaka 20. Baada ya miaka 20 ukagundua ulipaswa kuwa mchungaji, ama wewe ni mchungaji, baada ya miaka 40 ya uchungaji Mungu akakutokea akakwambia, nani aliyekwambia uwe mchungaji? Utaanza kumwambia vitu vya ajabu. Mungu atakwambia, no, mimi sikutambui kwenye hii field, mimi sijawahi kukuona kwenye uchungaji, nilikuweka kwenye ubunge na sikuoni kwenye ubunge. Je, baada ya mimi kushtuka baada ya kupoteza miaka 40, how can I regain? How can I reclaim back? Nawezaje kudai, nawezaje kurudisha hiyo miaka niliyopoteza kwenye field ambayo sio sawa? Yamkini unafanya biashara leseni ya mazao, lakini Mungu alitaka ufanye biashara ya nguo. Ukafanya biashara ya mazao kwa miaka 20. Utadhani wewe uko sahihi, lakini Mungu siku anakutana na wewe atakwambia, huku ulitoka wapi? Mbona hicho ni kelele? Mimi nilikuweka huku kwenye nguo, huku nafanya nini? Utafanya maamuzi ya kuanza biashara sasa ya nguo. Lakini vipi kuhusu ile miaka 20? Kwa hiyo kutojua kusudi la Mungu juu ya maisha yetu huwa kunapelekea sisi kupoteza time. Kutumikia kusudi ambalo silo ni mwizi wa time. Naongea speed kwa sababu haya nilifundisha jana, tafadhali. Nikifika kwenye ya leo nitapunguza kidogo, lakini hapa nitakimbia kasi kwa sababu hapa hakuna tochi, tunaenda sambamba. Alright, so nikazungumzia kuhusu kutojua na let me tell you people, nikwambie tu hili. Furaha ya shetani ni kumpambaza mtu asijue kusudi lake. Aliyetengeneza simu yangu ni kwa ajili ya communication, lakini pata picha leo naichukua hii simu alafu naitumia kwenye dining table kupakua chakula. Manake itabidi aje mgeni baada ya miaka 2 aniambie, samani, hiyo simu haikutengenezwa kupakua chakula, ilitengenezwa kufanya mawasiliano. Watu waliotengeneza uma, kijiko kile uma, ni kwa ajili ya kulia chakula. Pata picha, wewe umechukua uma unatumia kutengenezea nywele, unatumia kuchana nywele. Hai. Manake mtu ambaye hayuko kwenye kusudi la Mungu ni sawa na uma unatumika kuchana nywele. Speaker ni kwa ajili ya kuamplify sauti. Pata picha, mtu amechukua speaker ndio ametumia kama mafiga zile monitor, ameweka tatu na masufuria juu pale anapikia uji. Manake speaker imetolewa kwenye original intent, kwa sababu aliyetengeneza speaker aliitengeneza na jukumu lake. Wow. Aliyekutengeneza wewe unayenisikiliza alikutengeneza na jukumu lako. Je, unafanya lile jukumu? Kama unafanya mengine, maana yake unapoteza time. Aya. Hii nitaizungumzia kwa kina, inaweza ikachukua hata wiki 3, kwa sababu nataka tuje kuichimba hiyo, alafu nitasaidia watu na utacheki maisha ya watu watakavyobadilika haraka haraka, na utakuwa wa kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu ya hii madhabahu ambayo inaitwa 98.1 Mbingu Duniani FM. Alright. So maeneo ambayo tunapotezea time, magonjwa, kuchelewa kujua kusudi la Mungu. Then number 3 nilisema majanga. Majanga ni vitu ambavyo havijatokana na sisi ambavyo vinatupelekea sisi kupata hasara. Nikatoa mfano miezi kama michache imepita, tuliona kule Dar es Salaam Kariakoo moto uliwaka. Then moto ulipo, nyumba zilipokamata moto, frame za biashara, vitu vikateketea. Nikasema hivi, aliyejenga ile frame ilipoteketea moto, au ukijenga frame ikawaka moto bahati mbaya haitatokea, huyo mtu atakuwa hajapoteza frame. Sisi tutasema oh, supermarket imeteketea, vitu vimeteketea ndani, tutahesabu hivyo vitu, wakati adui yeye anasema huyu mtu amepoteza muda kwa sababu Ilipotokea catastrophe ama calamity ama majanga, nyumba ikateketea, huyo mtu alitumia miaka 3 labda kufanya kazi, labda kwenye mashirika binafsi ama serikalini. Huyo mtu amechukua mkopo ambao utamkosti miaka 7 ama miaka 10 kulipa. So jengo linapoteketea, maduka linapoteketea, anakuwa hajapoteza bidhaa, bali amepoteza ile miaka aliyokusanya fedha. Hapa nilitoa mfano wa kaka niliyekuwa namwombea. Alienda akalima vitunguu kwa miaka 4 na akawa anafanya ufugaji. Kwa miaka 4 kaka yuko kwenye mitaro, ananyeshea vitunguu. Kaka yuko na vibarua, ananyeshea vitunguu. Yuko kwenye maji usiku na mchana, yuko kwenye ufugaji. Baada ya muda akanunua tandem. Tandem hizi kenta kubwa za kusafirishia mizigo. So akaanza ile kazi. Ikaja kupata janga. Then ikawa written off, yani hamnaga hiyo, haipo. Huyu mtu hapaswi kulia tu kwa sababu amepoteza tandem. Huyu mtu hapaswi kulia tu kwa sababu amepoteza gari au mizigo iliyokuwepo kwenye gari. Anapaswa, mimi nadhani kilio cha kwanza ile miaka 4 5 aliyoitumia kununua hiyo, maana yake kilichokuwa written off sio gari. Gari linanunulika, time hainunuliki. Unaweza ukaenda dukani showroom ukasema naomba tandem, lakini huwezi ukaenda showroom ukasema naomba miaka 4. Hujawahi kusikia mtu dukani anaulizia bidhaa inaitwa mwaka, naomba nisaidie 2018 hapo, haiwezekani. So time hainunuliki, lakini kila kitu kinanunulika. Nilitoa mfano mwaka 2005 kule Amerika, Marekani, walipatwa na hurricane, upepo mkali ambao ulisababisha hasara ya dola bilioni 200, bilioni 200, bilioni 200. Sasa hasara ya bilioni 200, maana yake hapo kuna majengo ambayo kuna mtu alijenga gorofa ambalo alijikusanya miaka 30 akasema ndoto yangu ni kuwa na mnara wa gorofa katikati ya mji. So akafanya kazi miaka 30 ama 40, then akajenga lile gorofa. Lile gorofa lilipoporomoka na kubomoka na kupotea kwa sababu ya upepo, hajapoteza jengo, hajapoteza matofali na maslabu. Yule mtu amepoteza miaka 30 ya kujikusanya. So hii inaitwa ni majanga. Kuna vitu vinatokea, let's say kama corona iliyowahi kutokea, kazi zikasimama, ofisi zikafungwa. So kuna watu walikaa miaka 3 hawana kazi. Hata kama wamekuja kurudi kwenye either utalii au kwenye field yoyote, hawapaswi kusema sasa hivi sina hela. Hela inapatikana, hela we inarudi, hela inawekewa akiba. Ile miaka 3 ya lockdown kwenye zile nchi hawawezi wakainunua. Sijui kama kuna mtu ananielewa, mtu wa Mungu. Then nikazungumza issue ya nilizungumzia issue gani tena jana? Uchaguzi usio sahihi. Tunapoteza muda kwa sababu ya chaguzi ambazo sio sahihi. Let's say mtu amechumbia ama amechumbiwa, then katika ule uchumba mkakaa miaka 17 au mkakaa let's say miaka 7 kama mtu anayesomea sijui nini ile, au kuna uchumba mwingine unachukua miaka 10, alafu wanaamua tu asubuhi moja tu, message inaandikwa tu, kuanzia leo mimi na wewe basi. Mwingine naye kwa jeuri anasema ha, hivyo unasema leo, mimi nilisema juzi usiku, mimi na wewe basi. Hawafikirii time waliopoteza. Mchumba unaweza ukarecover, unaweza ukamchukua mwingine ukafidia, unaweza ukampenda tu yeyote tu, ukaamua kulazimisha kupenda, ukabeba mtu hata kama sio sahihi, ukaamua kuchukua gobore, mkafika mbele kwa mbele, Mungu akapaka mafuta. Mchumba anafidika, unaweza ukafidia. Mchumba anafidika, time utafanyaje? Kwa hiyo watu wanapovunja mahusiano hawawazi muda waliopoteza kwenye mahusiano, na ndio maana nashindwa kuelewa generation. Watu wanakaa kwenye uchumba miaka 5, ile hali wana uhakika tutaoana, lakini bado wapo mle bila, hawana sense ya time. So hatujafundishwa kuhusu time, na ndio maana watu wanaendekeza vitu ambavyo ni mwizi wa muda. So uchaguzi wrong ni mwizi wa muda. Hivyo vitu ninavyovitaja nataka nikuthibitishie kwamba na wewe ni victim, na wewe una hili tatizo na ni muhusika wa kutaka pia kurejesha muda. Hakuna mtu atakwepa ili somo la kurejesha muda, kwa sababu kama hujafall, hujaanguka kwenye kategori ya magonjwa, basi utaanguka kwenye issue ya calamity ama majanga. Kama hujaanguka kwenye majanga, then utakuja kwenye wrong choice. Kama hujaja kwenye uchaguzi mbaya, then utaangukia kwenye kutolijua kusudi la Mungu. Mara ngapi uliwahi kufungua biashara, ukafanya biashara miaka 3, baadaye ukagundua hii biashara imekataana, ukarudi kulima tikiti?
Mbona uzungumzie ile miaka 3? Unazungumzia tu hasara uliyopata. Okay, mbona biashara ngapi ulio kufanya? Ulio kufungua biashara ya bucha. Mungu akwambia wewe si wa buchani, wewe daktari. Yaani Mungu alikuonyesha ukachanganya yale mashati kwamba shati refu jeupe ukahisi ni bucha, kumbe ni daktari. Umekaa kwenye bucha miaka 7, mwaka wa 8 Mungu anakuambia ero sikumaanisha bucha, nenda akasomea udaktari mpaka umalize medicine, itakuwa lini? Mbona uwazi hiyo miaka uliyopoteza buchani? Hatuwazi time, tunawaza hela. Nimepoteza hela, nimepata hasara, nimefungua hii biashara. Lakini wrong choices ama chaguzi mbaya zimefanya watu waweze kupoteza muda na hawajawahi kujua kwamba wanaweza wakarudisha time. Mimi niko hapa kukupa hekima ya kiungu ya how to regain, ya jinsi ya kurudisha muda, kwa sababu tumepoteza muda kwenye mahusiano, kwenye maurafiki, kwenye uwekezaji wrong. Unafanya uwekezaji ambao wala hujaitiwa. Baada ya miaka 5 unagundua uwekezaji natakiwa nibadilishe, sasa nihamie huku. So hii inafanya watu waweze kufanya vitu ambavyo sio. Unajua kuna watu wanasikiliza motivational speakers. Unasikia tu watu wanatoa seminar. Wale watu usipokuwa, hebu tuwe motivated kwanza na neno. Unasikia tu mtu anakuambia, oh, unajua ukiwa na 500,000 ukaamua tu kulima mafuta ya taa. Unasikiliza na unaenda kuchukua mkopo ulime mafuta ya taa. Au mtu unasikia tu unasema, unajua tikiti maji ukilima hivi na hivi na hivi ukinyeshea, yeye itakuwa hivi. Unaenda kulima tikiti maji. Sasa siku ya mavuno sasa unashindwa kujua ni tikiti maji ama ni vitunguu, kwa sababu tunashawishika bila sisi kwanza kuwa na kina ama ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo hii kukimbilia machaguzi imepelekea watu hasara sana. Kuna watu ambao wanafanya vitu ama wanafanya chaguzi wrong. Let's say mko ofisini, siku hizi watu wanakopeshwa mpaka hotpot. Anakuja tu mtu anakuambia huu mkopo unarudisha tu 10,000 10,000 kwa mwezi. Na kwa sababu mkopo ni roho, una hotpot za kutosha ndani. Zingine hata hujawahi kuzifungua, unachukua tu set unakopa. Muda wa kurejesha unapotea, na wewe hautawaza, utawaza tu riba yao ni kubwa, riba yao ni kubwa. Usiwaze riba, kwa sababu riba unaweza ukaifidia. Vipi time uliotumia kutumikia riba? Chana na riba. Riba ni fedha ambayo unaweza ukaipata, hata unaweza ukaokota barabarani, lakini sijawahi kusikia mtu ameokota muda, sijawahi kusikia mtu ameokota miaka 2 kwenye ice. Ila kuna watu wanaokota dola, wanazichange, maisha yanatoka. Sijawahi kusikia mtu amezawadiwa miaka, ila nasikiaga mtu anazawadiwa fedha. Hebu tufike mahali tugundue issue ya time, na nataka nilete kwako kwa sura nyingine kabisa, na hii itakusaidia sana. Kama hujapoteza muda kwenye uchaguzi, basi utakuwa umeangukia kwenye kundi ambalo linaitwa kuahirisha vitu. Kuahirisha vitu ni eneo lingine ambalo kwa hilo tunapoteza muda. Yamkini magonjwa hajakuibia muda, yamkini majanga hajakuibia muda, yamkini kusudi alijakuibia muda, hujafanya kusudi wrong, yamkini uchaguzi mbaya haujakuibia muda. Lakini vipi kuhusu kuahirisha vitu? Nilisema jana, kuahirisha vitu ni mwizi mkuu wa muda. Kuahirisha vitu ni mwizi mkuu, ni mwizi mkubwa wa kuiba muda, ni mwizi. Kuahirisha vitu ni spirit, ni roho. Kuahirisha vitu ni tabia. Ndio maana nilisema jana, kuna mtu amefika mahali amekuwa bingwa kuahirisha vitu, hata akienda kuoga anaahirisha, akienda washroom anaweza akaahirisha tu. Yaani imefika mahali imeumbika, limekuwa ni tabia fulani alieleweki. Unasema mwezi huu tutajenga, mpaka mtoto wako anakuambia, "Dadi, tunajenga lini?" Unasema mwezi wa 6, mvua zitakata mwezi wa 6. Mwezi wa 6 unafika unasema, mwezi wa 6 naona una upepo, tusubiri mwezi wa 9. Hivyo hivyo mpaka matirio anakuja kupanda mara 3, unaanza kubaki na ninge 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 ninge. Ni bora hiyo ninge awe nge akudunge kidogo ili fahamu zirudi, kwa sababu tunamchosha Mungu. Kwa nafikiria hata tumelogwa kivo. Ndio maana tunapenda sasa mafundisho mengi yanayohusiana na mashetani mashetani. Tuachane na mashetani. Kuna kanuni ndogo ndogo tu zitabadilisha maisha yetu. Ndio maana wafalme wako busy kuchimba taarifa za kuzimu. Yaani mtu amejifunza habari za giza mpaka amebadilika rangi, amekuwa mweusi tu. Na si kwamba ni rangi yake, weusi umetokana na mataarifa mabaya. Hii ni kwa sababu information normally brings transformation. Taarifa huleta mabadiliko. So taarifa za giza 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 giza, aina za majini, aina za mapepo, aina za bahari, aina za pembe, aina vyumba vya kuzimu, jinsi shetani anavyochukua watu msukuli, jinsi kuzimu. Haya mataarifa ya giza yamebadilisha fahamu za watu, zimekuwa giza, hatimaye mpaka rangi zimechange. Hii ni kwa sababu taarifa zina nguvu za kusababisha transformation ama taarifa. Mimi nafikiri turudi tu kwenye neno. Maisha ni marahisi, sio magumu hivyo. Mafundisho ndio magumu, maisha sio magumu. Nataka nikupe mafundisho marahisi ili yaweze kurahisisha maisha yako. So nikasema kuahirisha vitu kumekuwa sababu kubwa ya sisi kupoteza muda. So tunahitaji hekima ya Mungu ya jinsi ya kurudisha sasa ama kurejesha muda ambao tuliupoteza kwenye kuahirisha vitu, kwenye kuahirisha vitu. Kuna watu wenye hiyo tabia hivi, kwa nini kitu kinachowezekanika leo kisubiri kesho? Why? Mimi hata kwenye huduma, mtu wa kuahirisha kitu namweka kushoto, yani awe mbali na mimi kama mashariki na magharibi, haviwezi vikakutana hata siku moja. Mtu wa kuahirisha vitu ataandaa umaskini hatari sana. Kitu kinawezekanika leo kabisa kabisa. Hivi hujawahi kukaa sebuleni na mtu alafu mtu anakuambia unaona ile chupa itaanguka, hiyo glasi itaanguka, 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 ngoja uone, ngoja hiyo, si nimesema? Yani anaona kabisa inaserereka, alafu hiyo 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 pam, mpaka inaenda chini. Mungu awabariki wajinga. Ndio maana baraka hazikai miguuni. Biblia inasema hivi, baraka umkalia mtu kichwani. Kwa hiyo kabla Mungu hajaachilia baraka kwenye kichwa, huzingatia medula oblongata. Uzingatia akili. Yaani leo utajuta kufungulia hii redio. Nataka nikuweke vizuri mtu wa Mungu. Yaani naomba ukae hapo hapo, najua nakuumiza, lakini vumilia. Mungu asikupe tunda la uvumilivu siku ya leo. Nataka Mungu akupe mti wa uvumilivu kabisa. Tunda litatosha. Wewe unahitaji mti wa uvumilivu kwa sababu tumekuwa tu kuahirisha vitu. Ibadani utaahirisha, kumbe hiyo ibada ilikuwa imebeba neno lako. Ibada utaahirisha, saa hiki utaahirisha, kunyosha nguo utaahirisha, kuoga utaahirisha, hiki utaahirisha, hiki utaahirisha. Mtoto anataka kung'olewa jino utaahirisha, mtoto anataka kuanza shule utaahirisha, hiki kinapaswa kufanyika utaahirisha, hiki kinapaswa kwenda. Na let me tell you, kila jukumu huwa linakuja na neema ya wakati. Hii nataka uikamate na usisahau maisha yako yote. Kila jukumu huwa linakuja na neema yake ya wakati. Ndio maana slow people siwahitaji karibu na mimi, kwa sababu ndio watu warudisha maendeleo nyuma. Kila jukumu huwa linakuja na neema yake ya wakati. Kila jukumu huwa linakuja na neema yake ya wakati. Ukifanya hilo jambo nje ya majira, hakikisha nguvu ni ya kwako, hakikisha uweza ni wa kwako, hakikisha hiyo neema ni ya kwako, sio ya Mungu. Na hauna neema, Mungu ndiye mwenye neema. Na neema ya Mungu juu ya jukumu fulani huwa inakuja kwa majira. Unapokuwa mtu wa kuahirisha vitu, hii sentensi kamate. Unapokuwa mtu wa kuahirisha vitu, utapishana na neema ya Mungu. Ayayayayaya. Unapokuwa mtu wa kuahirisha vitu, utapishana na neema ya Mungu. Nataka nikasomee hiki, nataka nikasomee diploma au mwaka kesho. Kumbe Mungu alikuwa ameandaa mtu wa kusaidia mwaka huo. Wewe unaahirisha mwaka kesho, anasaidika mwingine. My friend, tabia ya kuahirisha vitu imetufanya wengi tupoteze na tupoteze miaka kwa ujumla. Tukasoma Yoeli 2:15, nilikazia vitu kadhaa pale. Sasa swali likawa ni hili: jinsi gani sasa mtu wa Mungu, usinilaumu na mimi sikulaumu. Jinsi gani sasa mwalimu ninaweza kurudisha miaka iliyopotea? Kwa sababu nilisema is it possible? Inawezekana kurudisha miaka? Oh yes. Muda niliopoteza, iwe kwenye magonjwa, iwe kwenye kutokujua kusudi, iwe kwenye kuahirisha, iwe kwenye ujinga, iwe kwenye ubishi wangu, iwe kwenye upumbavu wangu, je, huo muda naweza kurudisha? Ndio. Ni jinsi gani? Sasa ni leo. Yes. Uko tayari? Kama uko tayari sema amen. Unajua bora tu tupendane, hata ukikasirika haisaidii. Tupendane tu kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Tupendane, tusukume siku. Alright. Siri za kurudisha muda. That's our title. Ni kaujumbe kadogo chini ya ujumbe mkuu unaoitwa kurudisha miaka. Hapa nataka nikuombee. Roho Mtakatifu, ninakuomba msaidie huyu mtu anielewe. Roho Mtakatifu, paka fahamu za mafuta ziweze kunielewa. This is mind blowing message. Huu ni ujumbe wa mapinduzi kwenye maisha yao, na kusi neema zako ziwezeshe waweze kunielewa katika jina la Yesu. Nataka tuende speed. Siri za kurudisha muda kwenye mabano miaka iliyopotea. Thank you Holy Spirit. Asante Roho Bwana. Naomba uandike alafu unisomee ulivyoandika. Na tafadhali wakati unaandika, kama una rafiki mshtue, mwandike message. Mwambie kuna vitu. Unajua mheshimiwa mmoja aliniambia, Mimi huwa sisikilizi hizo redio za, lakini ya kwenu imeteka moyo wangu kwa sababu ya content. Nimemnukuu. Huwa sisikilizi hizo redio za, ila ya kwenu, akimaanisha Mbingu Duniani FM, imeniteka moyo kwa sababu ya content, kile kinachotoka kwenye madhabahu kutoka juu. Na wewe ipende kwa sababu ya content, kwa sababu ya chakula kinachotoka hapa mahali. Na kinatokea wapi? Kinatokea kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwenye maarifa, wala sijui, yeye ndiye anayetujuza kupitia hichi kinywa. Alright people, naamini umeandika siri za kurudisha muda au miaka iliyopotea. Nataka niende direct, nisikuchoshe mtu wa Mungu. Direct. Moja ama A, chagua cha kutumia ni Roman ama ni namba. Namba moja. Namba moja ya nini? Kama ndo unajiunga na sisi, namba moja maana yake jinsi au siri ya kurudisha. Moja. Sijui utaandika kwa herufi kubwa, sijui utapigia mstari, sijui utatumia kalamu ya rangi gani, I don't know. Namba moja. Anza kuthamini muda. Taelezea. Jesus. Anza kuthamini muda kupita kawaida. Anza kuthamini muda kupita kawaida. Naomba nianze kutiririka hapo haraka haraka nikupe pointi za ufunuo ambazo huwezi ukazisikia wala kuzisoma mahali. Ni fresh from above. Naanza kuelezea. Jinsi ya kwanza tumesema ni anza kuthamini muda kupita kawaida. Naanza. Kudai miaka iliyopotea kunaanza na kuthamini muda. Tarudia. Kudai miaka iliyopotea kunaanza na kuthamini muda kupita kawaida. Again, kudai miaka iliyopotea kunaanza na kuthamini muda kupita kawaida. Pointi nyingine, kurudisha muda au miaka iliyopotea, kurudisha muda au kurudisha miaka iliyopotea kunaanza na kuthamini muda kupita kawaida. Kurudisha miaka iliyopotea kunaanza na kuthamini muda kupita kawaida. Hiyo ni mbili. Nataka nikupe ufunuo tatu. Marejesho ya miaka kwenye mabano muda. Marejesho ya miaka iliyopotea. Marejesho ya miaka bracket muda. Marejesho ya miaka iliyopotea huanza na maamuzi ya kuanza kuthamini muda kupita kawaida. Narudia. Marejesho ya miaka au muda uliopotea huanza na maamuzi ya kuanza kuthamini muda kupita kawaida. Thank you Holy Spirit. Kurudisha miaka yako kunaanza kwanza na kuthamini muda. Kurudisha miaka yako, mama, baba, kaka, dada, babu, bibi, mtoto. Kurudisha miaka yako kunaanza na kuthamini muda kwanza. Get this star. Kuthamini muda ni hatua ya kwanza, naipenda hii. Kuthamini muda ni hatua ya kwanza ya kurudisha miaka yako iliyopotea. Ilipotea kwenye nini? Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni kufilisiwa, haijalishi ni majanga, haijalishi ni kutumikia kusudi ambalo silo, haijalishi ni kufanya wrong choice, maamuzi mabaya, haijalishi ni kuahirisha vitu, lakini Kurudisha muda ama miaka yako kunaanza na kuthamini muda. So kuthamini muda ni msingi. Kuthamini muda ni msingi na ni hatua ya kwanza ya kurudisha miaka yako. Aya. Thank you. Asante Yesu. Nataka tuende kwenye Biblia. Ni Zaburi 90:90-12. Ili andiko najua unalifahamu, lakini nalipenda kweli kweli. Underline kama Biblia ni ya kwako. Zaburi 90:12. Let me show you. Acha nikuonyeshe kitu hapa. Nimesema hivi, kuanza kuthamini muda ni msingi wa marejesho ya muda ama miaka. Kuanza kuthamini muda ni hatua ya kwanza, step number 1 kwenye kureclaim, kwenye kudai miaka yako. Now Zaburi 90:12. Asante Roho Bwana. Zaburi 90:12 inasema hivi, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu. What is that? Nataka nirudie. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu. Ile andiko linaonyesha wazi kwamba huyu mzee anajua thamani ya muda. Huyu ni mtu yamkini alipoteza muda, lakini sasa naye ameelewa kwamba mwanzo wa marejesho ya miaka ni kuthamini muda. Naomba uiandike tena. Mwanzo wa marejesho ya miaka yangu ni kuthamini muda. Mwanzo wa marejesho ya miaka yangu ni kuthamini muda. Naomba nikusomee tena. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu. Tujipatie moyo wa hekima. Biblia ya Kiingereza inasema, so teach us to number our days that we may apply our hearts unto wisdom. Kuna vitu nitafunua hapo. Eish, eish. Aya. Nikupe siri kadhaa hapo. Hekima ni kuthamini muda. Hekima ni kuthamini muda. Unajua zamani nilikuwa nafikiri yani hekima ni kutembea taratibu na kuvaa nguo kubwa kama pazia, yani hiyo ndio hekima. Nilikuwa nafikiri hekima ni kuvaa linguo ambalo ukishakata kona ukaingia chumbani lenyewe linabaki nje hivi kuburuza kufagia. Nikaja kuona kumbe hata hiyo sio hekima. Nilifikiri hekima ni ile kumsalimia mtu kuna bonyea. Nikaja kugundua wala sio hiyo. Kwa sababu unaweza kumsalimia mtu kwa kuinama, kumbe kule moyoni unamtukana. Niliwahi kufikiri hekima ni kula chakula taratibu, lakini kumbe hekima ni uwezo wa kuthamini muda. Alright people, kamata hii. Matumizi sahihi ya muda ndiyo hekima, huitwa hekima. Matumizi sahihi ya muda ni hekima. Matumizi sahihi ya muda ni hekima. Again, again, again. Kuthamini muda kunatokana na kujua thamani ya muda. Kuthamini muda kunatokana na kujua thamani ya muda. Kuthamini muda hakutokei from nowhere. Kuthamini muda sio kipawa wala karama. Kuthamini muda kunatokana na kujua thamani ya muda. You see, unachojua thamani yake huwa unakitunza sana. So kutunza muda kunatokana na kujua thamani ya muda. Jesus. Manake huwezi ukatunza usichojua thamani yake. Huwezi ukatunza usichojua thamani yake. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Nataka urudie hicho ulichokiandika. Nasubiri kila mtu aandike. Nasubiri kila mtu aandike. Nasubiri kila mtu aandike. Nasubiri kila mtu aandike. Huwezi ukathamini usichokijua. Huwezi ukathamini usichokijua. Therefore, ili uweze kuthamini muda ni lazima tujue thamani ya muda. Jana nilisema hivi, Kati ya vitu ambavyo ni vya gharama kupita gharama ni muda. Muda hauna akiba. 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 Kwa hiyo thamani, kuuthamini muda ni lazima uijue thamani ya muda. Kuuthamini muda ni lazima ujue ama uijue thamani ya muda. Namaanisha nini? Muda haununuliki kwa chochote. Maanake unapaswa kwanza kujenga thamani ya muda sasa. Muda haununuliki kwa chochote. Hata kama tutakusanya rasilimali zote duniani, put them together, haziwezi kanunua muda. Hata kama tutakusanya benki zote za dunia, haziwezi zikanunua muda. Kwa hiyo kuutunza muda kunatokana na kuijua thamani ya muda. Oh, watu wa Mungu, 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 naombeni mnielewe. Na kama unanielewa naomba useme amen. Alright. Nilisema hivi, tajiri na maskini wana saa 24 wote, ila tofauti, mmoja anajua kuthamini muda. Aya, aya, aya. Naomba nirudie tena. Hatua ya kwanza, siri ya kwanza, jinsi ya kwanza ya kurudisha miaka na muda uliopoteza ni kuanza kuthamini muda. Tofauti kati ya tajiri na maskini, wote wana muda sawa, saa 24 ama siku 7 katika wiki ama siku 360 na za mwaka. Lakini tofauti ni kwamba mmoja anajua kuthamini muda, ile hali mwingine hajui kuthamini muda. Ai, ngoja nikupe point. Ukipuuza muda, umepuuza maisha. Ukipoteza muda, umepoteza maisha. My God. Ukipuuza muda, umepuuza maisha. Ukipoteza muda, umepoteza maisha. So learn to value time. Jifunze kuthamini muda. Ndio kipengele changu cha leo. Sijahama hapo mahali. Ukiharibu muda, umeharibu maisha. Kwa hiyo jifunze kuthamini muda. Ukipuuza muda, umepuuza maisha. Hivyo jifunze kuthamini muda. Ukiharibu muda, umeharibu maisha. Ukithamini muda, get this again. Ukithamini muda, umethamini maisha. Glory to God. Huyu mzee kwenye Zaburi anasema nifundishe kuhesabu, maana yake kuthamini muda, kwa sababu nikithamini muda nimethamini maisha. Ili weka nyota kwenye hiki ambacho naenda kusema na kusubiri uweke star. I don't know kama unaandika ama uandiki. Ayayayayayayaya. My friend, kwa somo hili hata kama utupendi inabidi tulipende somo. Na ukishalipenda somo lazima umpende na mwalimu. Shuleni kuna watu walifeli kwa sababu walikuwa wanamchukia mwalimu wa somo. Kwa hiyo kama unanichukia ni ngumu kufaulu ili somo. Kufaulu somo kunaanza na kumpenda mwalimu. Alright. Twende kazi. Star yangu ni hii ambayo nitaka uiweke, nitaka nisemeje? Nitaka niseme hivi. Ili kurejesha miaka yetu tuanze kuthamini muda na kuupa kipaumbele. Ili kurejesha muda, ili kurejesha miaka yetu, tuanze kuthamini na kuupa muda kipaumbele. Ili tuweze kurejesha miaka yetu ama muda wetu, tuanze kuthamini na kuupa muda kipaumbele. Umenielewa mtu wa Mungu? Siku moja Obama alikuwa anaongea. Wale ambao mfahamu Barack Obama ni yule rais mweusi wa Amerika. Sasa yule baba huwa anapenda speech zake mno kwa sababu Akiongea na watu wa viwanda utadhani ana kiwanda. Akiongea na wakulima utadhani ni mkulima. Akiongea na wanafunzi utadhani ni mwanafunzi. Akiongea na wabunge utadhani ni mbunge. Akiongea na madaktari utadhani ni daktari. Akiongea na watu wa aina hii anakuwa type hiyo. So I really love the man. Siku moja alikuwa anazungumza katika speech ile, mimi nikapenda sana kitu kimoja alichosema. Barack asema kitu mimi nilikipenda. Akasema hivi, you can delay but time will not. You can delay but time will not. Akimaanisha hivi, unaweza ukachelewa wewe, lakini sio muda. Yaani uchelewe usichelewe, muda unaendelea. Usimame usisimame, muda unatembea. Ukiamua kukaa muda ukai. Ukiamua kusimama muda hutasimama. So you can delay but time will not. Unaweza ukachelewa lakini muda hautachelewa. Na mimi kutokana na huyo sasa, na mimi nikatoa ya kwangu, na mimi kizazi changu, na mimi kitanukuu. Mimi nasema hivi, muda hauhifadhiki bali unathaminika. Hiyo ni ya kwangu, sio ya Obama. Muda hauhifadhiki bali unathaminika. Muda hauthaminiki bali unathaminika. So you cannot preserve time, but you can value, treasure time. That is according to me. All right. Kuna mama mmoja anaitwa Mother Teresa, Catholic Church. Ni figa, ni mtu wa muhimu sana, anafahamika kwenye kanisa la Katoliki. Huyu ni mtu ambaye anafahamika sana, Mother Teresa. Huyu alikuwa ni sister na ni maarufu sana duniani. Si tu huyu sister, si tu maarufu kwa sababu ni sister, na si tu maarufu kwa sababu alieneza Injili, ni maarufu pia kwa kusaidia. Kwa hiyo anafahamika duniani kwa sababu amepewa awards nyingi sana. Amekuwa akipewa awards nyingi sana Mother Teresa, na Catholic ni mtu ambaye huyu anafahamika. Sasa kwa huyu sister, mimi alisema kitu ambacho kilinigusa na ninakipenda sana. Akasema hivi, yesterday is gone, tomorrow has not yet come, we have only today, let us begin. Na tafsiri mimi nimemnukuu. Alisema hivi, jana imeondoka au imepita, kesho bado haijaja, tuna leo tu, tuanze na leo. Yesterday is gone, tomorrow has not yet come, we have only today, let us begin. Jana ilishaondoka, mtu wa Mungu, kesho haijaja, usiongelee. Jana ilishaondoka, usiongelee. Kesho haijaja, usiongelee. Tuna leo tu, tuanze nayo. Nakupa ufunuo, thamini muda ulionao sasa. Ai! Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Ay, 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 ay. Thamini muda ulionao sasa. Hivi ili ujue kwamba watu wathamini muda ulionao sasa. Kuna mtu anaweza akakaa sebuleni kwenye kiti, watu wakaenda kanisani, wakatoka ibadani, yuko pale pale kwenye kiti kile kile, lakini wenzake wameshaenda ibadani, wameongeza thamani, wameabudu Muumba, wamejifunza, wamepata maarifa mapya. Yeye yuko pale pale, hajajisogeza. Na kama alijisogeza, alisimama kuchukua kitumbua na kurudi kwenye kiti, sio wewe. Maana yake if yesterday, kama jana imeondoka, kama kesho haijaja, value, treasure the time that you have now. Thaminisha, thamini muda ulio nao sasa. Kama unanielewa sema amen. Kama unabarikiwa sema amen. Okay, ngoja nikupitishe kwenye maandiko kwa sababu mimi nafundisha Biblia hapa. Okay, glory, glory, glory to God. Nitaka tusome andiko gani? Kuna andiko moja Paulo aliongea kitu cha ajabu sana. I think ni Warumi. Twende kwenye Warumi. Ay, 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 ay. Naamini nabadilisha maisha ya watu. Naamini, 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 naamini. Warumi 13:11. Warumi 13:11. Naam, tukiujua wakati. Naam, tukiujua. Ila Biblia jamani, Biblia. Sijui tu sisi tunasomagaje Biblia, lakini ni kitabu cha maisha.
Hao wakubwa wa duniani ambao hawajaokoka nao wanukuu wanatumia kitabu chetu. Inakuwaje wengine wafaidi kitabu chetu kuliko sisi? Naam. Ngoja nisome 13:11 Rumi. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Okay. Naam, tukiujua wakati. Kuujua wakati ni kuuthamini wakati. Ayaya. Ayaya. Kuujua wakati ni kuuthamini wakati. Kutothamini wakati ni kutoujua wakati. Ai. Kwa hiyo kuujua wakati maana yake ni kuuthamini wakati. So anachosema Paulo ni kwamba naam, tukiuthamini wakati. So restoration, kurudisha muda, miaka tuliyopoteza kwenye njia, mazingira yote, inawezekanika kwa hatua ya kwanza ya kuuthamini wakati, kwa kuujua wakati. Kuujua wakati maana yake, kamata hii. Kuujua wakati maana yake ni kuanza kutafsiri muda kama lulu na rasilimali. I love this one. Kuujua wakati maana yake, kuujua wakati ama kuujua muda maana yake, kwenye hii inayozungumzia kwenye Rumi, kuujua wakati maana yake ni kuanza kutafsiri muda kama lulu. Hebu anza kutafsiri muda kama lulu, kama rasilimali. Kuujua wakati maana yake ni kuanza kutafsiri muda kama lulu, kama rasilimali. Pointi ya pili, kuuthamini muda maana yake, kuuthamini muda maana yake, kuuthamini muda maana yake ni kuuchukulia muda kama lulu na rasilimali. Hata nikupe andiko lingine. Unajua kuna watu bila maandiko ni wabishi kweli kweli, lakini mbele ya hili darasa aisi, hata kama wewe ni mbishi kiwango gani, hapa lazima uelewe. Yaani labda kama umeamua tu kukaza akili, lakini hapa ni lazima uelewe, mtu wa Mungu. Nataka nikusomea andiko moja, waga linapatikana Wakorintho wa pili sura ile ya 6. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Wakorintho wa pili sura ile ya 6 na mstari wa pili. Yes, thank you Holy Spirit. Anasema hivi, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusikia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Wakati uliokubalika ndio sasa, ndio sasa. Can I give the? Naweza kukupa ufunuo? Anasema wakati uliokubalika ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Now, now. Manake huyu mama, huyu mother, huyu sister Mother Teresa huyu, manake aliwahi kusoma ile andiko then akatengeneza kile kitu. Yesterday is gone, tomorrow is yet to come. Lakini tuna sasa. Unajua tafsiri ile andiko? Kuthamini, oh, get this. Kuthamini muda maana yake ni kufocus kwenye muda ulionao sasa. Aya. Sijui nisome tena hapa. Kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, sio jana, kwa sababu jana is gone, jana imeondoka. Sio kesho, kwa sababu kesho haijaja. Tuanze na huu tulio nao. So kuthamini muda ni kufocus kwenye muda ulionao sasa. Okay, kuna andiko najua nalifahamu, nimelikumbuka ile andiko. Asante Roho Mtakatifu. Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 16. Haya ya ya ya. Efeso 5:16. Mkiukomboa wakati kwa maana sorry. Mkiukomboa wakati kwa maana zamani hizi ni za uovu. Swali la kujiuliza, does time need deliverance? Muda unahitaji ukombozi, kwamba umekamatwa na majini na mizimu. Nini maana ya kukomboa wakati? Very simple, nimeshafundisha. Kukomboa wakati maana yake ni kuthamini wakati. How do we redeem? Ni kwa jinsi gani tunaukomboa wakati? Tunaukomboa wakati kwa kuthamini wakati. Mimi nikisema ibada ni saa 11 kamili, maana yake sio saa 11 dakika moja, wala sio saa 11 kasoro moja. No, kamili maana yake 500. No politics. Why? Kuthamini muda.
Alright. Kuukomboa wakati ni kuthamini wakati, nimesema mtu wa Mungu, hilo sitaki kusahau. So miaka iliyopotea inaweza kurudishwa kwa kuanza kuthamini muda ulionao sasa. Miaka iliyopotea unaweza kuirudisha kwa kuthamini muda ulionao sasa. Kuthamini muda ni ufunguo wa kwanza kwenye kurejesha miaka yako. Ai, naipenda hiyo. Kuthamini muda, Jesus, ni ufunguo number one, key number one, ni ufunguo number one wa kurejesha miaka yako iliyopotea. Waliofanikiwa, mtu wa Mungu, wanajua thamani ya muda, na ambao wamegoma kufanikiwa au wamekataa kuijua thamani ya muda. Dakika moja inapopita, maisha yako yametumika dakika moja. Think about that. Tafakari hilo, mtu wa Mungu. Tafakari hilo. Sasa ni mara ngapi watu wanaenda washroom wala hawana huo uhitaji, wanafika kule wanazunguka wanarudi. Yaani cha msingi tu hapo, ila shetani mbaya. Naomba niseme hili. Nataka uhitimishe kwa kuandika, tumia zile alama ile kwa hiyo ambao unaandika doti tatu, sio lazima. Maana nataka tuandike therefore. Je, walimu tuna mambo mengi. Tumia zile doti tatu, moja juu mbili chini. Sijasema uchore baiskeli, wewe andika tu kwa hiyo. Hatua ya kwanza ya kurejesha muda na miaka iliyopotea ni kuanza kuthamini muda kupita maelezo. Kwa hiyo, sentensi ya mwisho, hatua ya kwanza ya kurejesha miaka, muda uliopotea ni kuanza kuthamini muda ulio nao kupita kawaida. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kurudisha ama kurejesha muda ama miaka yako iliyopotea kwa namna yoyote ni kuanza kuthamini muda ulionao kupita kawaida. Obama anasemaje? You can delay but not time. Sister anasemaje huyu mother? Yesterday is gone, tomorrow is not yet come. We have only today. Let us begin now. Na nimekupa maandiko ambayo bila shaka wameyatumia wao. Asenda kufundisha neno. Alalalalalalalala. Nimepakwa mafuta kukuvusha na neno. Nimepakwa mafuta ya kukutoa mahali kwa njia ya maarifa ya neno la Mungu. Labda uache tu kusikiliza. Na ukiona mtu anakushawishi usisikilize, anataka akuue kwa kutumia pepo linaloitwa ujinga ama ignorance. Na ni bora vifungo vingine kuliko kifungo cha ufahamu. Ni bora shetani na ushetani wake kuliko ujinga. Hakuna kitu kinachoua kama ujinga. Na ndio maana kuna watu hawataki ufundishwe mengine kwa sababu wanajua utatoka kwenye box. Yaani utashtuka. Unajua mtu aliyeenda porini akamuona tu sungura atarudi akisema jamani, nimemuona mnyama mkubwa. Sasa huyo mtu siku akiona tembo anaweza akazirai. Kwa hiyo tusiwekwe kwenye boksi ili tukaririshwe tu kimoja tu kile kile tu. No, there is so much to say. Kuna mengi. Ukiniambia nianze kufundisha kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza Januari asubuhi sekunde ya kwanza mpaka Disemba bila kushika Biblia la kusema nafanyaje, neno la Mungu ni pana kiasi kwamba huwezi ukaishiwa na ufunuo. There is so much to say in the word of God. Kuna mengi ya kusema. Iwe ni kwa upande wa siasa, iwe ni kwa upande wa biashara, iwe ni kwa upande wa kilimo, iwe ni kwa upande wa ujenzi, iwe ni kwa upande wa ufugaji, iwe ni kwa upande wa ndoa, iwe ni kwa upande wa tabia, iwe ni kwa upande wa usafi, iwe ni kwa upande wa mavazi, iwe ni kwa upande wa maongezeko, iwe ni kwa upande wa utajiri, iwe ni kwa upande wa jinsi ya wateja. Kuna mengi, so much to say. Shida tu tunasomaga Biblia, yani sisi tumeroisha kila kitu. I will teach you, nitakufundisha na nakuombea tu uwe na roho ya kufundishika, kwa sababu watu wengine ni wabishi mno. Yesterday is gone, jana imeondoka, kesho haijaja. Value, treasure, upe muda kipaumbele.
Hii ni 98.1 Mbingu Duniani FM, na huu ni muda wewe sasa kusema umejifunza, yani siendelei kwa leo. Hiyo ni number 1. Kesho sasa, aya, nisiongee. Karibu Mr. Dismas.